Wa kwanza Wizara ya Mambo ya Ndani wameleta watu 153. Wa pili Wizara ya Maji wameleta watu 122. Tatu, Ofisi ya Bunge wameleta watu 115. Ofisi ya Waziri Mkuu Sera wameleta watu 113 na Katiba na Sheria wameleta watu 111. Chukua nafasi hii kutoa rai kwa viongozi wengine wa wizara kutii maelekezo ya Mheshimiwa Rais aliyoyasema wakati ule alivyokutana na wanamichezo. Mheshimiwa Rais alitoa maelekezo mahususi kwa waziri wa michezo kwamba michezo hii isimamiwe kwa nguvu zote. Kwa maneno mengine, tusiichukulie poa. Kila mtu atimize wajibu wake kuleta watumishi kwenye michezo hii. Kwa namna ya pekee nitoe pongezi nyingi na shukrani nyingi kwa wenyeji wetu mkoa wa Mwanza chini ya mkuu wa mkoa Mheshimiwa Said Mohamed Mtanda na wananchi wote wa mkoa wa Mwanza kwa kukubali kwa wenyeji wa mashindano haya. Na kwa kweli nataka niseme mimi nimekuwa nikija kwenye matukio kama haya ya mwaka huu, mmetia fora, yamekuwa ya maana sana, kuanzia maandamano. Jamani, miaka ile ilikuwa naangalia hata zile trucks tukiangalia, unajua hizi za mwaka wa juzi wamerudia. Walau mwaka huu ukiziona mpya, kama ni za mwaka wa juzi basi zimefuliwa vizuri sana. Hongereni sana, mmeyaratibu haya mambo, yameonekana vizuri na mmeipamba Mwanza imeonekana. Sasa mkuu wa mkoa alijaribu kufanya tathmini yake wakati wa maandamano. Yeye akavutiwa na jezi nyekundu na yenye weupe. Hilo kwangu si muhimu. Mimi kilichonifurahisha zaidi, nilikuwa naangalia wanaopita mbele yetu kuandamana. Hivi ni wepi ambao kwenye taasisi yao au wizara yao kwa kuangalia tu naona wameridhika. Nikaona Wizara ya Uvuvi kila aliyepita mambo si haba. Na nadhani kama kuna mmoja aliyeshawishi tulete Mwanza mashindano haya ni Wizara ya Uvuvi. Maana walijua hapa kuna sato. Nilikuwa najaribu kuangalia aliyekuwa anawachagua, sijui alitumia kigezo gani, maana kila mmoja hajafanya mazoezi kwa muda mrefu. Kwa hiyo ndugu zanguni, leo tukiwa kwenye ufunguzi wa shughuli hii, niwashukuru sana kwa maandalizi, mapokezi na huduma zote mnazoendelea kuzitoa wenyeji wetu. Kwa kweli shughuli hii imefana sana. Na sasa kwa sababu mmekuja hapa asubuhi, niseme jana, wakati natoka Geita, tulikuwa na mgombea mwenza alikuwa Geita, amemaliza jana mkutano yake ya kampeni, ameenda mkoa wa Kagera.